Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii au kama ulishawahi kwisha kuiona, basi tunakuomba sana uweze kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video yako ili ukawe wewe ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote za kimichezo.
Hatimaye kiu ya Young Africans pamoja na mashabiki wenyewe sasa yarejea tena mara baada ya leo hii Young Africans kuibuka na magoli 2-0 dhidi ya Namungo FC wakiongozwa na Mgunda. Ewane, ifahamike kuwa kocha SAED Ramovic yeye ndiyo mechi yake ya kwanza kuibuka na point 3 tangu alipofika, lakini ukiangalia mtazamo wa wachezaji tangu mwanzo dakika ya kwanza utagundua kwamba nyuso zao zilikuwa hazionyeshi furaha, manake ya kutoridhishwa, hasa kila mmoja akiwa ameharibika kisaikolojia kuhusiana na matokeo yale yaliyopita ya mechi tatu ambazo wamekwenda kupoteza. Bwana, hii ilikuwa ipo ndani ya kila mchezaji, ndio maana utagundua kila mchezaji alikuwa anacheza kupambania timu kwa maana ya kuokoa nafsi za baadhi ya watu ambao wanakuwa wanawatazama, hasa mashabiki wa Young Africans ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisubiri hichi ambacho leo kimekwenda kutokea. Ukiangalia formation ya magoli yote mawili, ambayo goli la kwanza tunamuona anakwenda kufunga Musonda, lakini pia goli la pili ambayo ameenda kufunga Pacome Zouzoua, utagundua ni magoli ambayo yametengenezwa kwa stadi ya kiwango cha hali ya juu sana, kwa maana ya Namungo backline wakati wameingia uwanjani, kwanza walienda falsafa ya kwanza, hao wameharibika saikolojia na sisi tunaenda kutumia opportunity hiyo, na ndio maana utagundua Mgunda alikuwa bado anajiamini hata kwenye maelezo yake, kwa maana ni nini anachokwenda kukifanya dhidi ya timu ambayo imeshapoteza mechi mbili, mechi tatu mfululizo. Na ndio maana utagundua Yanga wameingia kwa kumheshimu pinzani, lakini pia wameingia na saikolojia ya kwamba wao wanaenda kuipambania timu hasa kutoka kwenye kupoteza max tatu, point tatu na kwenda kwenye nafasi ile ambayo walikuwa wakitarajia. Na mashabiki wengi wa Young Africans wote walikuwa wanatazamia hichi ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu utagundua Yanga akiwa yeye ni mtetezi akiwa ni bingwa mtetezi, akiwa anashika nafasi ya tatu, yeye binafsi bado anashikilia, anakuwa na ana fedhea ndani yake, kwa maana ya kushushwa thamani mpaka nafasi ya tatu kutoka kwenye yeye akiwa ni mtetezi. Na ndio maana unakuta leo baada ya ushindi huu washabiki, lakini pamoja na wachezaji wenyewe wamekuwa motivated kufikia kwenye level ile ya pili, kuonyesha kwamba sisi kweli ni watetezi na ndio maana tupo kwenye nafasi ya pili. Na hii sio mwisho, ina maana Young Africans ana jitihada, ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba anaulinda heshima yake, pamoja na kwamba wapinzani wake Simba na Azam bado wana kitu mguuni, utagundua bado wanaendelea kuitafuta nafasi hiyo. Wala mimi nikuache tuangalie magoli haya, lakini pia nikuache nikukaribishe tena wakati mwingine ambapo tutakuwa tunajadili habari hizi za michezo. Karibu sana.